Bana, habari gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. By the way, moja kati ya stories ambazo zimeshika headlines katika vyanzo mbalimbali na vyombo vya habari ndani na nje ya mipaka ya 255 ni kuhusu mahusiano ya kimapenzi ya baina ya mastaa wawili. Hapa anamzungumzia Eni Oluwa kutoka Nigeria, lakini pia Phina Tanzania kutoka hapa nyumbani Tanzania. By the way, ni moja kati ya mahusiano ambayo yalionekana kama hayako serious hivi, lakini this time around na kadri ambavyo siku zinazidi kwenda bana, userious unazidi kuongezeka juu yao. So we never know kwamba walianza nao kama utani maybe kwenye masuala ya friendship by the way, lakini this time around they just introduce themselves as lovers by the way. So sisi tunaenda na upepo kadri ambavyo wanataka kutupeleka wenyewe, kwa sababu mastaa kama unavyojua hao ndio ambao wanaiendesha zaidi mitandao ya kijamii, hao ndio watu ambao wanatengeneza headlines na trends kwenye mitandao ya kijamii ya sasa, hii mitandao ya Instagram, ya YouTube pamoja na TikTok na mitandao mingine ambayo inahusisha peji za umbea na vitu vingine kama hivyo. So hapa namzungumzia Eni Oluwa na Phina. Eni Oluwa ni moja kati ya wanamitandao na content creators kutoka Nigeria, lakini pia Phina main ni musician kutoka hapa Tanzania, lakini pia ni moja kati ya mastaa ambao wanajulikana na nadhani kwamba wengi tunamjua Phina kama msanii wa muziki. By the way, siku ya leo hiki ndio kitu ambacho kime make headlines by the way kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya leo Phina ametua, ameland hapo nchini Nigeria kwa ajili ya kukutana na huyo mpenzi wake ambaye ndiye Eni Oluwa. By the way, siku chache zilizopita Phina alionekana yuko Ufaransa by the way, lakini we never know kwamba alirudi Tanzania, ulikuwa ni safari ya moja kwa moja kutoka France mpaka Nigeria, lakini mara nyingine tena hatujawahi kumwona Bongo, lakini this time around ameonekana kwenye airport ya Nigeria by the way. So mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, si Tanzania si Nigeria. Naona hata kwenye sehemu ya comments na reaction ya hii post ambayo wameweza kuiposti siku ya leo, wa Nigeria wameweza kumkubali Phina na imekuwa tofauti sana na vile ambavyo walianza ku introduce mahusiano yao. Wa Nigeria wengi waliweza kumpinga Phina, walipinga mahusiano ya Phina na Eni Oluwa. Hapa naona kuna wa Nigeria tofauti tofauti. Kuna huyu hapa anaitwa Tomike ya underscore A anasema kwamba "No wonder my cousin never call me today. I'm happy for you Sheila. Welcome home Phina." Hapa anasema kwamba anamkaribisha Phina nyumbani, wala hakuwahi kudhani kwamba iko kitu kinaweza kutokea kweli kwa huyo binamu yake ambaye ndiye Eni Oluwa. So I don't know kwamba wana mahusiano gani, lakini inaonekana kwa juu kwa juu huyu ni mtu na binamu yake, na hapa Eni Oluwa anakubali na kusema yes alright. Lakini pia kuna baadhi ya Watanzania nao wameweza kutoa maoni yao, lakini most of people hapa ni wa Nigeria. Wengine wanasema welcome Phina, wengine wanasema this is beautiful to watch, go love ni Nigeria. Na kama unavyoona lugha za Igbo ndo lugha ambazo zimetawala zaidi kwenye comments, lakini pia kuna baadhi ya wabongo nao wameweza kuchangia mawazo yao. So mawazo yamekuwa tofauti tofauti sana, kila mtu amekuwa ana mawazo yake kuhusu mahusiano ya Eni Oluwa pamoja na Phina TZ, Phina Tanzania. By the way, pia kupitia sehemu ya comments unaweza ukatuambia, je, wewe una mtazamo gani? Unahisi kama hii couple hawa watu Eni Oluwa pamoja na Phina TZ wanaendana kukaa kwenye mahusiano au ni vitu ambavyo haviendani, yani kwamba ni maji na mafuta, kwamba haviwezi kukaa pamoja? By the way, kwa upande wangu pia kama mchambuzi naweza nikasema kwamba kwanza kabisa mahusiano hasasa mahusiano ambayo yana future ni bless sana. So ile hali kwamba watu wawili wamependana na wana future ya kufunga ndoa hakuna ubaya juu yao, lakini pia nikaenda kuangalia kwenye special case ya Phina pamoja na Eni Oluwa, ni watu ambao wanaendana kwa sababu most of time tumeona hata wakiwa kwenye mitandao ya kijamii pamoja, wamekuwa waki have fun together, wamekuwa wakifurahi wakienjoy pamoja, so imeonekana kwamba watu hao na nimeona kabisa kwamba wanaendana, so ni vizuri na pia ni kitu chema wao kama wao kukubaliana na kuweza kuingia kwenye mahusiano rasmi by the way. So kwenye posti hii hapa pia Eni Oluwa ameandika kwamba welcome home na pia ameweka caption ya heart, lakini pia kufuli, then akaweka Nigeria, bendera ya Nigeria ikimaanisha kwamba Mpenzi ambaye sasa tumeweza kuwa pamoja, hiyo ndo kufuli. Lakini pia mbele ameweka bendera ya Nigeria kwamba karibu nyumbani Lagos nchini Nigeria. Hayo ndo maneno ambayo au caption ambayo Eni Oluwa ameweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, Eni Oluwa ana mengi ya kujifunza kwa Phina, lakini pia Phina ana mengi ya kujifunza kwa Eni Oluwa. Lakini back to back kwamba tujue Eni Oluwa ni content creator, lakini pia Phina yeye ni mwanamuziki. So ni mataifa ambayo yako mbali kidogo. Tanzania na Nigeria ni mataifa ambayo yana culture tofauti, lakini pia geographical location yako mbali kidogo. So mimi nadhani kwamba ni muda sasa wa Phina TZ kutumia nafasi hiyo kwa ajili ya kupeleka muziki wake au kutambulisha zaidi muziki wa East Africa huko kwenye nchi za far kidogo. So lakini pia anaweza akajifunza kupitia Jux, as we know kwamba mahusiano ya Eni Oluwa na Phina ni mahusiano ambayo yametokana au ni tunaweza kusema ni son ya mahusiano ya Priest pamoja na Jux ambao tumeona mwaka huu rasmi waliweza kufunga ndoa na sasa ni mume na mke by the way. So ni watu ambao wameweza kuwakutanisha Eni Oluwa pamoja na Phina. As we know pia kwamba most of women wanamkubali sana Eni Oluwa. So mimi kama man siwezi kujua kwamba sababu gani ambayo zaidi inawavutia watoto wa kike kutoka kwa Eni Oluwa, I never know, lakini pia naona watoto wa kike wengi sana wanamuadmire au wanamkubali Eni Oluwa hata zaidi. Unaona Phina anakubali kuingia naye kwenye mahusiano. So swala kama hili hapa tunaona kabisa kwamba Phina ni muda ambao anakwenda kutambulishwa nyumbani, anakwenda kutambulishwa ukweni huko Nigeria, nyumbani kwa kina Eni Oluwa, na swala ambalo tayari limekuwa bless na most of people wameweza kubless swala hili hapa. So pia as I told you kwamba unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya comments hapo, je, wewe kama wewe una mawazo gani, una maoni gani, what do you suggest from this situation na mahusiano ya Eni Oluwa na Phina? Kama ni short unaweza kuniambia, je, mahusiano ya Eni Oluwa pamoja na Phina unadhani kwamba watu hawa wanaendana au hawaendani? Bana, hii ni Mega Media Tanzania. Cha msingi kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania, the king of vibe, mfalme wa mizuka. Naondoka kwa staili kama hiyo po.